Bana, huyu hapa tunayemwona hapa pengine anaweza akawa ni mpenzi mpya kabisa wa Diamond Platnumz, na watu wengi wanasema Zuchu, pole yako. Unajua kuna vitu mbalimbali ambavyo tunajua kuhusiana na Diamond Platnumz kuanzia miaka ya nyuma pale 2016 Diamond Platnumz alikuwa amecharuka kabisa, na sifa kubwa ya Diamond Platnumz kipindi kile alikuwa ni mtu ambaye kiukweli kabisa hauwezi kabisa kutulia na mwanamke mmoja. Kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa anatoka na Zari the Boss Lady huko Tanzania, alikuwa anatoka na Hamisa Mobetto pamoja na baadhi ya wanawake kisiri siri, na hiyo ndio tabia ambayo tunajua Diamond Platnumz alikuwa nayo zamani. Lakini mambo yamebadilika baada ya Diamond Platnumz kuanza kutoka kimahusiano na Zuchu 2021-22 pale. Watu wengi wanasema sasa hivi Diamond Platnumz ni kama ametulia sana, na wanajiuliza Zuchu amempatia nini Diamond Platnumz, mbona ametulia? Na hii si kawaida kabisa ya Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi pengine Zuchu mambo yanaweza kumtokea puani, na wanasema Zuchu itabidi ukae mkao wa kula kabisa. Unajua Zuchu alimuiba Diamond Platnumz mikononi mwa Alia, na zamani Alia pamoja na Zuchu walikuwa ni marafiki sana. Kila sehemu ambayo Alia anakwenda basi huwezi kutomuona Zuchu. Hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida sana, na pengine Zuchu alikuwa anajua kabisa kwamba yeye pamoja na Alia watakuwa ni marafiki wakubwa sana. Lakini baada tu ya Diamond Platnumz kuanza kutoka na Zuchu, Alia akaondoka kabisa. Na hii ni tabia ya Diamond Platnumz kutoka na rafiki wa mpenzi wake, kwa sababu Alia alikuwa ni rafiki mkubwa sana wa Zuchu. Basi moja kwa moja Diamond Platnumz akasema Alia utapumzika kidogo, na akaanzisha mahusiano na Zuchu. Sasa moja kwa moja leo hii watu wengi wanasema Diamond Platnumz pengine huyu ndo mpenzi wake, kwa sababu huyu dada anaitwa Fatma ameonekana jana akiwa na Zuchu kwa ukaribu kabisa, na pengine huyu ni rafiki wa karibu kabisa wa Zuchu. Sasa moja kwa moja watu wengi wanasema Diamond Platnumz itabidi uweze ukamstili Zuchu, usiwe na tabia ya uchu kwa huyu rafiki yake, kwa sababu anaonekana vizuri kabisa, ni mwanamke mzuri kabisa, lakini zaidi zaidi ni type za Diamond Platnumz. Sasa unajua issue ambayo inatupa sisi wasiwasi sana, kuna huyu rafiki wa Zuchu alikuwa anaitwa Dorin Mzirai. Alikuwa anaitwa Doris au Dorin Mzirai. Alikuwa ni manager wa Zuchu na walikuwa ni watu wa karibu sana kiukweli kabisa. Kuna video, kuna picha mbalimbali ambazo zamani Zuchu alikuwa anaposti akiwa karibu sana na huyu dada ambaye ni meneja wake. Lakini inasemekana kwamba Diamond Platnumz alishatembea na Doris Mzirai na huyu dada ambaye alikuwa ni rafiki kabisa wa Zuchu, na baada ya hapo inasemekana kwamba alimpatia ujauzito, na baada ya hapo Zuchu pamoja na Doris sio marafiki tena, na hii yote amesababisha Diamond Platnumz. Sasa hivi Zuchu anamtambulisha Diamond Platnumz rafiki yake mpya ambaye amemposti kupitia Snapchat, na watu wengi wanasema hapa Zuchu kama mkao wa kula, kwa sababu Diamond Platnumz akimuona huyu dada pengine anaweza kuvutiwa naye, amsahau kabisa Zuchu kama ni mpenzi wake. Hivyo watu wengi wanasema Zuchu itabidi ukipata rafiki mzuri basi itabidi usimuoneshe Diamond Platnumz au usimuoneshe kabisa msanii Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni simba na anakula mpaka majani. Basi nikushukuru sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.